Mheshimiwa Mwenyekiti, baada ya kusema hayo machache, nikukaribishe sasa uweze kutufungulia kikao.
Kwa kutujalia afya njema na kutukutanisha kwenye baraza letu hili la robo ya nne. Na ni hali ya kipekee kwa sababu katika maisha ya mwanadamu. Baada ya kuyasema maneno hayo, nichukue fursa hii sasa kuwakaribisha watu wote kwenye kikao hiki ili baadaye sasa tuendelee na ajenda. Na baada ya kusema hivyo, kikao nimekiweka wazi, tuendelee na ajenda. Asante.
Naomba nitumie nafasi hii kuipongeza sana management kwa kushirikiana na kamati ya usimamizi wa mitambo kwa kutekeleza azimio ambalo tulikuwa tumeazimia kwenye kikao kilichopita, na wametuletea utekelezaji huo, lakini pia na mapendekezo ya management kwa kushirikiana na kamati ya usimamizi wa mitambo. Mheshimiwa Mwenyekiti, ni kweli kama ambavyo azimio linaonekana ni kwamba ilifikia mahala sasa baraza tukakusudia ama tukaazimia kwamba mitambo hii badala ya kuendelea kuisimamia sisi ni vizuri tukaweka utaratibu wa kuibinafsisha ili iweze kufanya kazi. Lakini ukiangalia hapa katika majibu ya management na kamati ya usimamizi wametuletea taarifa nzuri, lakini ikiambatana na ushauri. Sasa Mheshimiwa Mwenyekiti, katika ushauri wa management pamoja na kamati ya usimamizi wa mitambo, kwanza niwapongeze sana, maana wametukumbusha kwanza kwa kila mtambo tuliununua kwa gharama ya kiasi gani, lakini vile vile wametuletea na jedwali ambalo linaambatana na shughuli ambazo zimefanywa na mitambo na gharama zake ambazo pengine tusingelikuwa na mitambo sisi kama halmashauri tungeweza kutoa fedha hizo, lakini kwa kutumia mitambo yetu kazi hizo zimeweza kufanyika. Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, jambo jingine ambalo naipongeza kamati pamoja na management, wamejaribu kutukumbusha kwamba kila mtambo unatakiwa kuishi muda gani ukiwa katika hali ya ubora endapo tutautunza vizuri. Na vile vile mwisho wakamalizia faida za kusimamia mitambo sisi wenyewe. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa ushauri huu mzuri ambao wameutoa management pamoja na kwa kushirikiana na kamati ya usimamizi, sisi kama baraza tunakubaliana na ushauri huu kwamba sasa mitambo hii badala ya kuibinafsisha kama ambavyo tulikuwa tumepanga, tuendelee kuisimamia sisi wenyewe. Ina maana ofisi ya mkurugenzi mtendaji na management yake, lakini kwa kusaidizana na kamati ndogo ya usimamizi wa mitambo ambayo imeundwa, waendelee kusimamia mitambo yetu ili iweze kufanya kazi kubwa na nzuri kwa wananchi wetu ambayo ilitufanya sisi tuweze kununua mitambo.
Jina naitwa Robert Mihayo Maganga, mheshimiwa diwani wa kata ya Nyamilangano. Nataka nikwambie mtangazaji, mitambo hii tumenunua kwa gharama kubwa, na mitambo hii tumeinunua kwa lengo la kuja kufanya kazi za wananchi wa Ushetu kwa ujumla wake. Sasa swala la kubinafsisha tumeona ni gumu. Kwa sababu gani? Unajua mtu anapokuwa anachukua kitu chako hawezi akakitendea haki kama ulivyo wewe mwenyewe. Ina maana usalama wa chombo usingekuwa mzuri zaidi wakati ambapo tutakuwa tumebinafsisha. Kwa hiyo tumeona kwamba mitambo hii ibakie kuwa kwetu sisi, ili sisi kama viongozi tuendelee kuisimamia na iendelee kufanya kazi ya wananchi wa Ushetu kwa ujumla wake. Kwa hiyo mitambo hii tumeinunua kwa ajili hasa ya kuwafanyia kazi wananchi wa jimbo la Ushetu na wananchi wengine. Kwa hiyo tukibinafsisha, ina maana kazi za wananchi hazitafanyika kwa uzuri.
Jina naitwa Tabu Katoto, ni diwani wa kata ya Igunda. Vile vile ni mwenyekiti wa kamati ya uchumi, ujenzi na mazingira, maeneo ambao sasa mitambo inaendeshwa huko. Ndugu mtangazaji, nafikiri mjadala ulianza tubinafsishe, baraza lilishauri, lakini baada ya kushauri wataalamu nao wakatueleza vitu ambavyo vinaweza vikaleta athari. Lakini pamoja na ushauri wa kamati ile ndogo ya wajumbe wawili ambao inatoka kule inawasilisha kwenye kamati yangu ya uchumi, tulienda kukubaliana kwamba sasa nchi hii imekuwa na utandawazi, lazima mitambo yetu hii ni mitambo ya umma, tuiwekee vyombo vya kuwa vinanasa Kama mtu ameenda kinyume na utaratibu, labda ameenda Kishapu akatudanganya yuko Kahama, tutaona. Kwa hiyo baada ya kuona kwamba tutaweza kuweka vyombo kama hivyo na tukaona tutafanya kazi kubwa ya kufungua barabara zetu, tutachimba malambo ya wananchi wetu, tutatoboa barabara zetu, tukaona ni afadhali kabisa tuendelee kusimamia wenyewe, lakini tukabane kabisa mashati asipatikane wa kuendesha kinyume na sheria. Kwa hiyo tukaona tukibinafsisha inawezekana nao tunaowapa wanaweza wakaenda kuharibu mitambo yetu. Mitambo tumenunua kwa bei kubwa, baadaye ichakachuliwe, sasa tujikute tuna hasara kubwa.
Unawaambia nini wananchi sasa wa kata ya Igunda na wananchi wa halmashauri ya Ushetu kwa ujumla?
Nawaambia wananchi wa kata yangu ya Igunda na wananchi wote wa Ushetu, sisi tupo wawakilishi, tuko imara na tunajitahidi sasa kuhakikisha mitambo yetu inaenda kunufaisha wananchi wa kawaida.
Asante.
Ule mpango ulivyowekwa na ni mpango ambao ni sahihi, kwa sababu kama mitambo hii tutaiwekea mpaka mifumo ya kisasa ya kielektroniki, ambapo kila utakapokuwa mtambo tutajua unafanya kazi gani na kwa muda gani.
Halmashauri ya wilaya ya Ushetu leo tarehe 22 mwezi wa 8 2023 imeazimia kwamba mitambo hiyo ya halmashauri ya wilaya ya Ushetu itumike na wananchi wa wilaya ya Ushetu badala ya kuikodisha, kwa sababu mitambo hiyo imekuwa ikifanya kazi mbalimbali za wananchi, ambapo kama mitambo hiyo ingekuwa imekodishwa, jumla ya shilingi milioni 111 zingeweza kutumika kwa ajili ya shughuli hizo za wananchi. Zipo shughuli mbalimbali ambazo mitambo hiyo imekuwa ikifanya. Shughuli hizo ni pamoja na kuchimba mabwawa kwa ajili ya wananchi kumwagilia mashamba yao ya tumbaku. Lakini pia mitambo hiyo imekuwa ikifanya shughuli za kufungua barabara ili kuwawezesha wananchi kuweza kupita kipindi chote cha mwaka katika maeneo yao. Kwa hiyo kwa kutokukodisha mitambo hiyo tumeweza kuokoa kiasi hicho cha shilingi milioni 111. Hivyo basi mitambo hiyo napenda kuambia wananchi wa wilaya ya Ushetu watakapohitaji mitambo hiyo ipo na itaweza kuwahudumia.
Asante. Sina.